Kawaida, ila wakija Yanga wanashine. Kwa sababu gani? Sasa Chama alikutana na utawala. Kakutana na utawala. Wale pale ujue iko hivi. Yanga ukija jitume. Usirelax. Kaja Mwenda kajituma kapata namba. Kaja Zimbwe kajituma kapata namba.
Sio kama Yanga hii haina watu.
Hapana, ujituma tu. Shabalala anamweka anaanza, Shedrack Boka yuko bench. Shedrack Boka Shedrack Boka mtu shaka. Yule hatari yule. Unasema? Ndio maana nimekwambiaje? Yanga ukijituma unapata namba.
Mimi nikuulize Boka, kwenu nyinyi Simba anacheza?
Sasa Boka wewe nitajie pale nani wa kumweka benchi? Mligo. Mligo huyu ametoka na Mungu amweke benchi Shedrack Boka. Niacheni masiala. Ifikie moment waandishi mheshimu wachezaji.
Kuwa serious.
Quality ya Boka usikufananisha na Anthony Mligo. Mo mwenyewe kuondoka Shabalala, Mo aliumia. Hamna shabiki wa Simba aliyefurahi Shabalala kuondoka. Shabalala ni mchezaji mwenye kiwango bora sana. Na Anthony Mligo tunajifariji tu, lakini hamwezi Shabalala kivyo vyote. Hata wani viwani.
Yaani kwamba tafsiri yako ni kwamba labda tafsiri yako ni kwamba pengo la Zimbwe pale Simba bado lipo.
Bado hujasikiza nikwambie kitu kimoja. Hawa kina Anthony Mligo tunaona kwenye mechi za Singizini. Wasubiri ipigwe dabi hapa mwezi wa 12 akamkabe Pacome kama alivyokuwa anafanya Zimbwe. Zimbwe kipindi yuko Simba kwa anamkaba Pacome. Sisi tunaelewana. Wachezaji wa Simba mabeki walikuwa wanalala miguu imechubuka. We, mziki wa Pacome sio masia. Sasa yule Pacome umpe Anthony Mligo, mama we. Dube mimi nishawaambia Dube kalogwa. Jamani, Azam wamemloga. Mimi naongea kila kukicha, nisikilize nikwambie. Dube ifikie moment sisi kipindi tunakuwa Kigoma, ukigoma kumeza dawa mama anakushika pua hivi. Ikukabe ikuue, lakini umefanyaje? Umemeza. Yaani Dube siamini waganga. Yaani ifikie moment watu wamvagae. Bana twende. Bana twende. Bana mimi siamini, twende hivyo hivyo.
Mchawi wa Dube ni nani?
Si Azam. Azam washamwambia Dube hawezi kucheza mpira wa Tanzania. Wamemaliza. Hawezi kucheza. Tena kuna mtu amenitumia za ndani kwamba walikuwa na hadi message wanamtumia. Wanamtumia message huwezi kucheza tofauti na Azam ukiwa Tanzania. Na Dube tayari. Sawa, lakini kipindi Dube anafunga alitoka wapi? Kwa Seguye, Soguye, Soguye, Suguye. Alienda kupakua mafuta. Kama inampendeza, lakini sasa mchungaji amtibu, mchungaji analegeza. Mchungaji analegeza.
Kwani kuna nani ana timu?
Waganga waende. Dube aamini amelogwa, aende kwa waganga wakamsaidia. Akipuuzia, leo wananchi wanampigia makofi. Kuna moment itafikia watasema hapana, Dube inatosha.
Bwana, mimi kuna swali nimeliona hapa nikasema nisilisahau. Huyu kocha Pedro Gonçalves ambaye amekuja Yanga hajawahi kufundisha timu kwa maana ya klabu. Amekuwa kocha wa timu ya taifa. Simba pale kwenu, mimi nasema kwenu huko Simba yupo Matatu tunamuita. Bwana, tunakwenda Desemba sio Januari huko kwenye dabi hiyo. Mtu hajawahi kufundisha klabu yoyote, ndo klabu yake ya kwanza.
Yani Yanga wana advantage kwa sababu Yanga wana makocha wawili wa kimataifa. Wana Mobedi, wana huyo. Ina maana hawa watu wawili wakishare wanaweza wakapata product moja ambayo yenye kuja kuisaidia timu. Simba, Matola na Matatu umemsema Pantevu, hawaelewani. Kaka, mimi naongea uongo? Sio wametaka kugombana jamani, nyote mmeshuhudia. Matola anamwambia mimi nipange kodi, mimi kocha mkuu. Je, mkono ile clip nimeiposti. Wataka kugombana kule Singizini kule. Kaka.
Yaani hapo unatupa kodi.
Hey, hawaelewani. Na Matola, makocha wengi wa kigeni washamlalamikia, anawatenga. Sisi tunaelewana. Ndugu yangu, ngoja nikwambie kitu kimoja. Mchezaji ana uwezo wa kucheza mfumo wa ule kocha. Alishaondoka Simba. Alikuwa ni Clatous Chota Chama. Mpira wa kuweka chini zipigwe draft. Anayekuja kidogo ni Nabi Kamara. Bro, mpira ukiacha unafiki unaonekana. Nabi Kamara ana uwezo wa kuendana na ule mfumo wa kocha. Niambie Kibudeni, si mfumo wa kocha ana uwezo? Mfumo wa pasi. Nani? Wewe nitajie unayemjua mwingine.
Kugongeana pasi Kibu hawezi.
Hawezi, labda Joshua Mutale. Ana mpanzo anataka kuzurura. Hawezani. Kwa ule mfumo wa kocha, kocha ule anafeli. Mimi nakwambia. Kwa sababu kocha anataka mpira ukae chini.
Simba tushazoea niwekee pale tukimbizane. Niwekee pale Kibu afungue, Mpanzu afungue. Haya, yeye kocha anataka ipigwe draft kuanzia nyuma hadi mbele. Ndio maana nakwambia yule kocha hawezi kutoboa kwa mfumo ule.
Pantev mmetuambia kwamba yupo sana na akili yake ndio mlioipenda, achana na vyeti. Huyu hajawahi kufundisha timu yoyote, klabu yake Yanga ndio ya kwanza. Atakuwepo kwa muda huu.
Nisikize nikwambie, mimi naamini Yanga uongozi wao ni wa mpira blaza. Hadi unaona kocha amesajiliwa, Yanga hawezi kuhitaji meneja wakaleta kocha. Ina maana ukiona kocha anasajiliwa ujue ni kocha. I believe kabisa makosa ambayo yamejitokeza kwa Romain Folz hawawezi wakayarudia tena. Kwa huyu kocha aliyekuja, wewe utaelewa nini anachokifanya.
Wewe kwani kuna kitu chochote umeshakiona?
Simona draft limepigwa hapa. Pila umekaa chini, pasi limepigwa, watu wanashangilia. Leo wananchi wametoka na furaha unajua. Hamna shabiki wa Yanga alitoka na lalamika leo. Mpira umechezwa, zimefungwa goli chache, lakini timu imecheza. Na wana Yanga wanataka hicho kwamba zinapigwa goli mbili, goli tatu, lakini watu wapata burudani, mioyo imesuzika. Na kocha ametimiza hicho. Sio unanielewa? Na ni kocha amekaa na timu siku tatu. Sio unanielewa? Siku tatu eh. Unaona mpira uliopigwa akikaa nayo wiki, akikaa nayo mwezi.
Kesho kutwa mnakwenda kucheza dhidi ya TRA. Mnaiona Simba kupata matokeo ugenini?
Sasa hizi timu ndogo ndogo. Mziki, yani sikiza nakwambia kitu kimoja. Timu yenye uwezo wa kutuzuia sisi ni Azam, Singida na Yanga. Azam, Singida na Yanga. Na Yanga kwenye hizi timu tatu.
Azam
Singida na Yanga. Kwenye hizi timu tatu ambazo kwa sababu kijauza FC na kuja Simba, Yanga naona anakuwaga bingwa. Ubingwa wa Yanga kwenye timu hizi Singida na Azam na Simba. Sisi tunakosa ubingwa kwa Singida, Azam na Yanga. Sio hizi timu zingine. Yaani Yanga ana uhakika kwamba nyie chezeni, mimi alama zangu 6 anazo Simba, alama zangu 4 anazo Azam. Moja tutasare, moja tunawafunga alama 4, Singida moja tunasare au tunawafunga zote. Sisi tunaelewana.
tarehe 2 sasa mnakwenda kucheza dhidi ya Azam FC. Pengine sasa ni kipimo tosha kwa Dimitri Pantev.
Bodi ya ligi washatusaidia shekhe. Hujaona ratiba? Haujaona ratiba? Tarehe 30 Azam yuko na Singida. Wewe Singida ni mwanaume. Singida ni mwanaume. Huwezi kumpangia kikosi cha pili wewe.
Kwani Azam naye pia ni nani?
Sasa malengo ya bodi ya ligi kwamba Singida wailegeze Azam, alafu sisi tupate pa kuteleza. Blaza, huu mpira kama una akili huwezi kuelewa.
Azam imesheheni unajua.
SM imesheni, lakini anaenda kukutana na dabi. Azam na Singida ni dabi. Azam ndani ya siku tatu anacheza dabi mbili blaza. Sisi tunaelewana. Anacheza dabi ya Singida, anacheza dabi ya Simba. Singida angekuwa yuko Dar es Salaam angetengeneza dabi ya Azam na yeye. Singida timu kubwa jamani. Yaani Singida, wewe angalia msimu wa kwanza imeundwa. Hii hapo group stage. Msimu wa kwanza imeundwa mwaka jana Singida.
Yenyewe haitaki mambo mengi, sijui miaka 20.
Na miaka 20 si miaka 10 hadi yule nani CEO Azam analia yule. Hana hizo property ya kuanalia Azam kuingia makundi. Singida msimu wa kwanza.
Simba nao pia mlifanya hivyo na Yanga pia.
Sasa msimu wa kwanza Singida ameingia makundi. Sio timu ya kunyea ile kaka. Kwa hiyo Azam ana dabi mbili. Kwa Simba kuna uwezekano kama Azam atakaza kwenye mechi ya Singida, basi mechi ya Simba lazima achie.
Shukrani sana, inshallah tukutane.
Ya kamoja.